Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jana tulijifunza mambo yanayobatilisha kufunga. Idha btalaa riqa ghairihi, kama atameza mate ya mwingine, na namna ya kumeza mate ya mtu mwingine ni mate ya mke wako. Kwa hivyo mtu atameza mate ya mwingine. Qala al-Imamu an-Nawawi, al-Imamu an-Nawawi anasema rahimahullah fi sharh al-Muhadhabi, ittafaqa al-ulama ala annahu idha ibtala riqa ghairihi aftara, wameafikiana wanaozuoni endapo mtu amemeza mate ya mwingine amefungulia saumu. Kwa hivyo yeyote atakayemeza mate ya mwenzake, huyo aliomeza mate ya mwenzake amefanya nini? Amefungulia. Haya, lau ballala alkhayatu khaytan birriqi, lau ikiwa fundi cherehani aliuroesha uzi kwa mate yake. Mafundi cherehani wamo humo au hamna? Fundi cherehani karoesha uzi ule wa kushonea, kauroesha kwa mate yake. Ehe, thumma raddahu ila fihi, kisha baada ya kuroesha akaurejesha tena, aroesha tena. Sasa ile mara ya kwanza aliporoesha umebeba mate, hakubeba? Eh? Umebeba mate. Akirejesha tayari mate yale kwa ya mwanzo yameingia kwenye uzi na haya mate mengine yamechanganyika, akimeza itakuwaje? Al-Imam an-Nawawi anasema fi sharh al-Muhadhabi, qala ashabuna ashabu Shafi'i, anasema in lam yakun alayhi rutubatun, uzi ule kama utakuwa hauna ubichi ubichi, tanfasilu, ambao unaweza kujitenga ule uzi, kama umeutia hivi, tukiukamua hivi tutapata mate, tukiwa tumepata ukaurudisha tena, saumu imebatilika. Lakini kama hauna kinacho, hauna ubichi ubichi ule uzi, lam yuftir, hakufungua bibtilai riqihi, kwa sababu ya kumeza yale mate yake. Baadahu bila khilaf, akameza mate yale baada ya hapo, hilo halina khilaf. Liannahu lam yanfasil shay'un yadkhulu jawfahu, kwa sababu hapa hakikujitenga kitu ambacho kimeingia tumboni kwake. Wa mimman naqala al-ittifaqa li ashab ala hadha al-mutawalli, aliyenakili kwamba kuna maafikiano wanaozuoni kuwa hata saumu yake haikubatilika ni almutawalli. Wa in kanat rutuba, kama ule uzi ulikuwa na ubichi ubichi tayari wa mate, tanfasilu, ambao kama unaweza kujitenga. Wabtalaaha, matokeo yake huyu fundi cherehani mara ya pili aliporudishia akameza yale mate yalikuwa kwenye uzi na yale yakachanganyika na yale yaliyomo kinywani akayameza. Fawajihani, hapa pana njia mbili za hukumu yake. Hakahuma Imamu al-Haramain, zote kazielezea Imamu al-Haramain. Wa mutabi'uhu, na waliomfuata Imamu al-Haramain. Wal mutawalli ahaduhuma, na mutawalli ni moja katikao. Wa huwa qawlu Sheikh Abi Muhammad al-Juwaini la yuftiru, huyu kauli ya kwanza hatofungua. Qala kama la yuftiru bilbaqi min almadmadha, kama ilivyo mtu akisukutua kule ameenda kutawadha, wao nadhani yale maji aliyosukutua yamekauka yote mle kichwani, ukishasukutua yanakauka maji yote? Lazima pana kaubichi kanabakia, kale kaubichi kakichanganyika na mate kisikanaenda kule, tunakwambia haujafungua. Na hapa naye Sheikh anasema hautofungua. Wa asahuhuma, na kauli sahihi mno katika hizi mbili, wabihi qata aljumhur, na ndio jamhuri wamesema kwa kauli hiyo, yaftiru, anakuwa amefungua. Huyu fundi cherehani ile mara ya pili aliporejeshea ule uzi amepata na ubichi ubichi, mate yale ya mwanzo yamechanganyika na haya ya pili, akameza, ameshafungua funga yake. Liannahu la darurata, ile hakuna ulazima wala udharura wa kufanya hivyo. Waqad ibtalaahu baada mufarakati maadinihi wa infisalihi, kwa sababu yeye kameza mate haya ya kwanza, mate yale yalishatengana na asili. Yale mate yalipoingia kwenye uzi yametengana na wewe.
Aliporejeshea mate yale yamekuwa ni sawa na kitu chengine.
Aliporejeshea mate yale imekuwa ni sawa na kitu chengine.
Kwa hivyo amemeza mate yaliyochanganyika na mate yaliyo kinywani, saumu yake imefanya nini?
Kwa hivyo amemeza mate yaliyochanganyika na mate yaliyo kinywani, saumu yake imefanya nini?
Imebatilika.
Imebatilika.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Qultu, nasema hivi, ma sahahahu an-Nawawi, maelezo aliyosahihisha Imamu Nawawi huwa sahih, hiyo ndio kauli sahihi insha Allah taala, wallahu a'lam.
Qultu, nasema hivi, ma sahahahu an-Nawawi, maelezo aliyosahihisha Imam an-Nawawi huwa sahihi, hiyo ndio kauli sahihi insha Allah, wallahu a'lam.
Wa yulhaqu bihi as-siwaku, kinaunganishwa katika hukumu ya hapa kupiga mswaki.
Wayulhaqu bihi as-siwak, inaunganishwa katika hukumu ya hapa kupiga mswaki.
Fa idha akhrajahu min famihi, kama mswaki atautoa kutoka kinywani, wa fihi min riqihi, na ndani ya mswaki kuna mate mate yake, alafu akarudishia tena mswaki kinywani, alafu akafyonza ile mate, fala yabla dhalika riqu maratan ukhra, na asifyonze ile mate.
Fa idha akhrajahu min fami, kama mswaki atautoa kutoka kinywani, wa fihi min riqi, ndani ya mswaki kuna mate yake, alafu akarudishia tena mswaki kinywani, alafu akafyonza ile mate, fala yabla dhalika maratan ukhra, afyonze ile mate.
Akifyonza atakuwa amefungua.
Akifyonza atakuwa amefungua.
Tunaelewana? Akifyonza ile mate ilikuwa kwenye mswaki atakuwa akifyonza, alafu yakachanganyika na yale akameza, amefungulia.
Elewana? Akifyonza ile mate ilikuwa kwenye mswaki atakuwa akifyonza, alafu yakachanganyika na yale akameza, amefungulia.
Ni masala yako ya ndani kidogo.
Masala yako ya ndani kidogo.
Na hata
Na hata
asubuhi kuna watu ndani ya Ramadhani wanapiga mswaki na dawa.
asubuhi kuna watu ndani ya Ramadhani wanapiga mswaki na dawa.
Lazima tuseme kuna watu wanapiga asubuhi mswaki na wanafungulia.
Tuseme kuna watu wanapiga asubuhi mswaki na wanafungulia.
Asubuhi ukitaka kupiga mswaki, piga mswaki pasina dawa.
Asubuhi ukitaka mswaki, piga mswaki na dawa.
Ile dawa wewe ukishaipigia hivi, hata ukisukutua utaona inaenda, iko ladha inaenda, umefungulia.
Ile dawa wewe ukishaipigia utaona inaenda, ladha inaenda, umefungulia.
Kwa hiyo ukitaka kupiga mswaki na dawa, amka kula dako saa 9.
Kwa hiyo ukitaka kupiga mswaki na dawa, amka kula dako saa 9, kabla ya kula dako piga mswaki wako, safisha kabisa kale,
Kabla ya kula dako piga mswaki wako, safisha kabisa kale. Basi utaswali asubuhi, kilichobakia asubuhi nataka kusafisha safisha kidogo, safisha bila ya dawa.
basi utaswali asubuhi, kilichobakia asubuhi nataka kusafisha safisha kidogo, safisha bila ya dawa.
Waislamu tunaelewana hatuelewani?
Tunaelewana hatuelewani?
Na kuna watu wanapiga mswaki na
Na kuna watu wanapiga mswaki na
baqiyatu at-ta'ami alladhi baina al-asnan, mabaki ya chakula yanayobakia kati ya meno.
baqiyatu at-ta'ami alladhi baina al-asnan, mabaki ya chakula yanayobakia kati ya meno.
Unapokula lazima kuna mabaki ya chakula yanasalia.
Unapokula lazima kuna mabaki ya chakula yanasalia.
Na hapa niwakumbushe kitu kimoja.
Na hapa niwakumbushe kitu kimoja,
Tunapofutari ya magharibi tumekula tende,
tunapofutari ya magharibi kula tende,
mara huku baada ya adhana tu wanakimu, si sawa.
mara huku baada ya adhana tu wana si sawa, anatakiwa muda kidogo hao watu wasukutue.
Panatakiwa pacho muda kidogo hao watu wasukutue. Lakini ukiona umeingia katika sala ya magharibi alafu Allahu Akbar
Ukiona umeingia katika sala ya magharibi alafu Allahu Akbar
ukameza, swala imebatilika, kwa sababu hicho ulichokimeza ni ule utamu ulikuwa umesalia, na hivyo unazingatiwa umekula, na ukiwa umekula humo ndani ya sala, sala imebatilika.
ukameza, swala imebatilika, kwa sababu hicho ulichokimeza ni ule utamu ulikuwa umesalia, na hivyo unazingatiwa umekula, sala imebatilika.
Sasa ukishakula tende jioni ile ushafuturu, nenda kwanza akasukutue.
Sasa ukishakula tende jioni ile ushafuturu, nenda kwanza akasukutue.
Ewe Waislamu, na tuelewe tunasemaje.
Ewe tunasemaje?
Lakini sasa tabu iliyopo, waadhini anaadhini hapo hapo, anakimu hapo hapo, yule anakimbilia, akikimbilia anaenda na zile tende zake kinywani.
Lakini sasa tabu iliyopo, waadhini anaadhini hapo hapo, anakimu hapo hapo, anakimbilia, anaenda na zile tende zake kinywani
Tubo.
tubo.
Haya, sasa tunasema masalia ya chakula yaliyobakia kwenye meno.
Haya, sasa tunasema masalia ya chakula yaliyobakia kwenye meno.
Dhahaba aljumhur ila annahu idha balaa minhu shay'an, wamekwenda wanawazuoni jamhuri kwamba kama atameza na mate yake, mate yamepita mle na tayari na kichakula vipunje punje vya mchele vilikuwa vimo, katumbukiza, tayari funga imebatilika.
Dhahaba aljumhur ila annahu idha balaa minhu shay'an, wamekwenda wanawazuoni jamhuri kwamba kama atameza na mate yake, mate yamepita mle na tayari na kichakula vya mchele vilikuwa vimo, katumbukiza, tayari funga imebatilika.
Mnaelewa Funga?
Unaelewa? Funga.
Sasa hawa watu wetu wanajua haya na kukaa kusikiliza hawataki kabisa.
Sasa hawa wanajua haya kukaa kusikiliza hawataki.
Ha? Wa huwa qawlu Malik wa Ahmad wa Shafi'i.
Wa huwa qawlu Malik wa Ahmad wa Shafi'i.
Hivi ndivyo walivyoelewa alimamu Malik na alimamu Ahmad na alimamu Shafi'i.
Hivi ndivyo walivyoelewa al-Imam Malik na Ahmad na al-Imam Shafi'i.
Wa huwa sahih, na ndio kauli sahihi.
Wa huwa sahih, ndio kauli sahihi.
Li'annahu yu'tabaru akala ta'amin, kwa sababu huyu anazingatiwa kala chakula.
Li'annahu yu'tabaru akala ta'am, kwa sababu huyu anazingatiwa kala chakula.
Wa yumkinuhu lihtirazu minhu, na ilikuwa inawezekana kabisa kujikinga na hilo.
Yumkinuhu lihtirazu minhu, na ilikuwa inawezekana kabisa kujikinga na hilo.
Wala tad'u alhajatu ilayhi, wala hakuna haja ya kufanya hivyo, kumeza hivyo mabakia bakia ya chakula.
Wala hajatu ilayhi, wala hakuna haja ya kufanya hivyo, kumeza hivyo mabakia bakia ya.
Kwa hivyo jitahidi Muislamu unapokuwa umekula daku na nini, sukutua kabisa hii mabaki mabaki yasibaki.
Kwa hivyo jitahidi Muislamu unapokuwa umekula daku na nini, sukutua kabisa hii mabaki yasibaki.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Haya. Wadhahaba Abu Hanifa ila annahu la yuftir.
Wadhahaba Abu Hanifa ila annahu la yuftir.
Imam Abu Hanifa anasema afunguli, wala dalila ala ma dhahaba ilayhi, lakini hakuna dalili yoyote aliyokwenda nayo al-Imamu Abi Hanifa.
Abu Hanifa anasema afunguli, wala dalila ala dhahaba ilayhi, hakuna dalili yoyote aliyokwenda nayo al-Imam Abi Hanifa.
Law ibtala as-saimu shay'an yasiran jiddan, kama mtu aliyefunga alimeza kitu kidogo sana,
Law ibtalaa as-saimu shay'an yasiran jiddan, kama mtu aliyefunga alimeza kitu kidogo sana,
je, anafungua?
je, anafungua?
Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi anasema law ibtalaa shay'an yasiran jiddan, kama mtu alimeza kitu kidogo, kahabati simsim, kama punje moja ya ufuta, Au jina jingine wanaita ufuta mlenda, hivyo kitu kama hivyo wanaita hivyo.
Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi anasema law ibtalaa shay'an yasiran jiddan, kama mtu alimeza kitu kidogo, kahabati simsim, kama punje moja ya ufuta.
Akameza kitu kidogo kama punje ile, au khardal wa nahwihima, na vitu kama hivyo.
Kidogo kama punje ile, na vitu kama hivyo, aftara bila khilafin inda, anakuwa amefungua saumu na hilo halina khilaf.
Aftara bila khilafin indana, anakuwa amefungua saumu na hilo halina khilafu. Wabihi qala jumhurul ulama, hivi ndivyo sema jamhuri ya wanaozuoni.
Wa bihi qala jumhurul ulama, ndivyo wanazuoni.
Tunaelewana Waislamu eh?
Tunaelewana Waislamu eh?
Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahu a'la wa a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.